Shika jirani yako mkono, mwambie lazima utoke. Mwambie lazima utoke. Mwambie hao maadui zako ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Mwambie haijalishi umeandikiwa barua ya kufukuzwa kazi, ya kuachishwa huduma. Mwambie kazi ufukuzwi, huduma ufukuzwi kwa jina la Yesu. Asema Bwana. Haleluya. Biblia inasema adui zako ni chakula chako, yale majitu ni chakula chako. Haijalishi unayaona ni makubwa kiasi gani, haijalishi yamepanda kiasi gani, haijalishi ni manene kiasi gani, ngumi moja haithamini. Haleluya, haleluya, haleluya! Sema wewe jitu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Endelea kukaa, endelea kukaa, tunaendelea na somo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Mungu ananikuta huko, alikuwa ananiambia, mwanangu, kawape mtaji, nataka wawe wapiganaji, wape mtaji, hawana mtaji. Haleluya, haleluya. Ulikuwa una mtaji, nimekupa mtaji, asema Bwana. Haleluya. Hizo talanta unatakiwa usizalishe. Haleluya. Zifukie chini. Haleluya. Zalisha hizo talanta kwenye kanisa lako, zalisha hizo talanta kwenye huduma yako, zalisha hizo talanta kwenye kikundi chako, zalisha hizo talanta kwenye familia yako, zalisha hizo talanta kwa familia yako. Umepewa mtaji, piga kazi mwanangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ambaye kichwa kinakuuma saa hii, pokea hapo hapo ulipo uponyaji kwa jina la Yesu. Sina muda wa kuita watu hapa mbele. Pokea kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Hayo maumivu kwenye kipanda uso ya kuachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikisha kuharibika itatiwa nini hata itolewe? Haifai kabisa, utupwe nje. Baba alisema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini hiyo chumvi itakiwa kuharibika. Mwambie jirani yako usiharibu hiyo chumvi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie usiharibu hiyo chumvi. Haleluya, haleluya. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha pasipo na ladha. Kazi ya chumvi ni kuponya vitu vyote ambavyo vina magonjwa. Kazi ya chumvi ni kuponya ardhi. Elisha alipoenda kwenye mti fulani, akaambiwa, bwana wangu, mti huu ni mzuri kama unavyoona, lakini maji yake yanazaa mapooza. Elisha akasema, lete chumvi kwenye kikombe, lete chumvi kwenye chombo. Akachukua ile chumvi akairushia kwenye yale maji, akaambia maji, kwa jina la Yesu, Bwana amekuponya, hutatoka tena kufa wala kuzaa mapooza. Baba anasema wewe ndio chumvi ya ulimwengu, ponya ulimwengu kwa jina la Yesu, ponya familia kwa jina la Yesu, ponya nafsi yako kwa jina la Yesu, ponya biashara yako kwa jina la Yesu, ponya watoto wako kwa jina la Yesu. Chumvi ni mponyaji. Ndio maana Elisha alitumia chumvi kuponya yale maji, alitumia chumvi kuponya ile ardhi. Chumvi ni mponyaji, chumvi ni dawa. Wengine wanaita dawa ya jiko, sijui walipata watu ufahamu kujua kwamba chumvi ni Asifiwe. Haleluya. Ulisikia mtu aliponiona kaanza kujisikia kichefuchefu, akujua kwamba mimi ni chumvi. Haleluya. Angejua mimi ni chumvi angeitafuta kwa gharama zote. Hakujua mimi ni chumvi. Sasa Mungu akamwonyesha kwamba mwanangu ni chumvi ya ulimwengu, chumvi ya kukuponya na wewe, uponyaji wako nimeuweka mikononi mwako. Unaweza ukamchukia mtu ambaye ana baraka zako, unaweza ukamchukia mtu ambaye ameleta mema yako, unaweza ukamkasirikia mtu bila kujua, kumbe amekuletea utajiri, amekuletea heshima, ukamchukia mtu. Haleluya, haleluya. Usichukie watu kirahisi kirahisi, angalia wamebeba kitu gani kwako. Unaweza ukapishana na mshahara, unaweza ukapishana na gari la mshahara, kumbe gari limebeba mshahara wako, umelidharau lile gari. Mwambie jirani yako usipishane na gari la mshahara. Haleluya, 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 haleluya. Akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kazi ya nuru ni kuleta mwanga pasipo na mwanga, ni kufichua yaliyofichika. Yote yaliyofichika lazima mwanangu Mwamafupa ukayafichue. Yote yaliyofichika lazima mwanangu Zawadi utayafichua. Nitafanya kazi na wewe kwa sababu wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Unisikilize wewe, Mungu hawezi akaingia vitani bila wewe, lazima akushike mkononi, maana wewe ni rungu lake. Lazima upige wachawi kupitia wewe, lazima upige magonjwa kupitia wewe, lazima upige mashetani kupitia wewe. Ndio maana ya wewe rungu langu na silaha zangu za vita. Mungu hawezi kuingia vitani pasipo wewe, lazima wewe uwepo ili Mungu aingie vitani. Haleluya, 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 haleluya. Nenda utangaze mataifa. Haleluya, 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 haleluya. Lazima wachawi wa mtaani kwenu wajue hii wiki ulikuwa unapigwa, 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 unapigwa. Ulikuwa ni panga mtu, ili mtu ulikuwa unanolewa mwanangu, unanolewa, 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 unanolewa. Na wale wanaona rohoni, wana akili, wakishaona wewe ni panga kali hawakusogelei. Haleluya, haleluya. Hii semina nilikuwa napita tangu inaandaliwa, na Mungu hawezi kukawa na vita akakaa kimya asinionyeshe. Anamwambia mwanangu, ananiambia mwanangu, nimekukusudia wewe, nina kazi nataka ukafanye pale. Lakini wengine wanasema kwani wengine hawapo? Kwani watumishi wengine hawapo? Akaniambia lazima uende, nitasimama kidedea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilishakwambia huwezi kushindana na upepo. Upepo utabaki kuwa upepo. Haleluya, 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 haleluya. Tangu za semina hii sijawahi lala salama, sijalala salama hata siku moja tangu nimeanza semina. Haleluya. Tulikutana na mama mmoja live, muulize huyo ndugu, alitutazama juu chini chini juu juu chini live labda hapo, akafyonza akaondoka zake. Nikamwambia huyo achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Vikiwashinda vita rohoni wanakuja mwilini, wakija mwilini rudi rohoni. Haleluya. Vita vyetu sio vya kimwili, vita vyetu ni vya kiroho. Haleluya. Akikununulia kanga eti ni tusi ni babaishi, usiende kununua kanga. Ingia rohoni, sema Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, onekana juu ya maisha yangu, pigana upande wangu, haijalishi wananivalia kanga. Haleluya. Usijiweke vipo vipo, usivalie kanga. Akikununulia CD, akiweka CD ya kukusema hamnibabaishi au nitishitishi, usinunue CD ya kumjibu. Ingia kwenye maombi, piga vita, niitie jina la Bwana.
Ndugu wetu tunakanyaga. Haleluya, haleluya, haleluya. Waliokufanya wewe ni dekio, dekio, maana ninaona kuna watu wamepegwa, wamewekwa kwenye milango, watu wanapita wanajifutia hapo, ndio wanaingia ndani. Raha ndara masaka, ninakugeuza wewe dekio uliokufanya wewe dekio kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Waliokutolea mstari katika ulimwengu wa roho wakakwambia utafika mpaka hapa, lakini hutavuka. Sema navuka kwa jina la Yesu. Sema navuka kwa damu ya Yesu. Sema navuka kwa jina la Yesu. Sema navuka kwa damu ya Yesu. Navuka hiyo mistari ya kichawi, navuka hiyo mistari ya kipepo. Sema ninavusha watoto wangu, ninavusha mume wangu, ninavusha mke wangu, navusha biashara zangu. Sema ninavusha uchumi wangu, ninavusha baraka yangu, navusha baraka zako. Vuka wewe na baraka zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vuka kwa jina la Yesu. Vusha sana, vusha shamba lako, vusha afya yako, hautaumwa tena kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Waliokutolea mstari watolee wewe mstari, waambie hamtapita kwa jina la Yesu. Watolee mstari, sema na watolea mstari, ninawawekea ukuta, ukuta wa damu ya Yesu, ukuta wa moto. Adui zangu wote hamtapita kwenye ukuta kwa jina la Yesu, hamtanikamata kwa jina la Yesu, hamtakamata biashara yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu tulitimbange sasa. Haleluya. Saa ya kulitimanga imefika. Weka ile taa pale. Saa ya kulitimanga imefika mpaka Roho Mtakatifu aseme basi. Haleluya, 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 haleluya. Si ulisoma Biblia utakuta kuna neno limeandika shetani ana mapembe, akasema anawapiga mataifa kwa uweza wa pembe zake. Tunakamata pembe shetani, pata kwa jina la Yesu. Sema mapembe ya shetani ninakukamata kwa jina la Yesu. Ninakamata upanga, ninayakata kwa jina la Yesu, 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 kwa jina Ondoka, lete hapa, lazima wapasuke. Haleluya! Usishangae, endelea kuomba, usishangae. Haya mambo leo yako mengi sana. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize, nisikilize. Hebu mnaoweza kuweka mduara hapa, weka mduara niwaonyeshe kazi ambayo Mungu ananiambia tufanye. Pembeni, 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 sogea pembeni. Nataka hapa pawe pakubwa sana. Atukemee ile pepo, hiyo liache. Haleluya. Hiyo liko kwenye uwanja wa vita, rudi nyuma. Ehe. Endelea kuzunguka hapo. Endelea kuzunguka hapo. Wengine kaa hapa, usitamani kukaa mbali sana. Haleluya. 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 Wewe uliyepo huko panaweza pakatosha, ili mradi fanya kile ninachokwambia ufanye. Haleluya. Achana naye, usimpe hiyo maiki. Haleluya. Haleluya. Sema na wakamata mafarao wote mliosumbua maisha yangu,
Sumbua maisha yangu,
mliosumbua yangu,
uliosumbua biashara yangu, ulionifanya mateka,
mlionifanya mateka, mlionifanya msukule, mliochukua nyota yangu, na wakusanya wachawi wote mlionipenyeza kwa siri mahali hapa, ninawakamata, ninawatupia hapa, nawatupia hapa.
ulionifanya msukule, uliochukua nyota yangu, na wakusanya wachawi wote waliopenyeza kwa siri mahali hapa,
Kamata wengine wote, kamata wote walioharibu maisha yako, waliochukua afya yako, kamata wote, watupia hapa, wakamata wote, tupia hapa, walioko kwenye hewa na upepo, watupia hapa, walete tupia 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 hapa, wote tupia hapa, walete wote tupia hapa, walete wote tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa, walete wote tupia hapa, walete wote hapa, walete wote tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa, wachawi wote wa uharibifu, tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa, tupia hapa. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo.
Jina la Yesu.
Mwambie jirani yako kinachofuata sasa. Haleluya. Situmesha watupia hapa. Kama kuna mchawi unamjua kabisa, umewahi kumfumania, taja jina lake kimoyomoyo, kwa mwambie fulani na kukamata na kutupia hapa. Haleluya. Usikamate mtu unayemuhisi, achana naye, huyo atajuana na Yesu. Haleluya. Sema, kuna neno linasema hivi, Yesu ni jiwe kuu la pembeni, linaitwa jiwe teule. Tena imeandikwa waasi walilidharau. Haleluya. Lakini ndiyo jiwe ambayo Mungu alitupa. Imeandikwa hivi, kila anayeanguka juu ya hilo jiwe atavunjika vipande vipande. Imeandikwa hivi, na hilo jiwe kila litakayemwangukia litamsaga tiki tiki. Haleluya. Sema